Viboko wa kupiga views upande wa YouTube wameshikana hapa. Tunajua hawa jamaa ama hawa ni viboko sana. Ikifika na upande wa kupiga views pale YouTube, basi huwa kwao ni jambo la kawaida sana. Hapa tunamzungumzia streamer ambaye anajulikana kama vile IShowSpeed. Speed huyu amekuwa kitrend sana sababu yeye ana sana mambo yake mengi anayafanya yakiwa live pale YouTube. Lakini pia anapiga upande wote, mara anatoa nyimbo, mara anatoa video. Yani huyu ameingia miguu yote YouTube, tutumie lugha hiyo ili mtazamaji wangu wa Umbea Media TV uweze kunielewa. Upande mwingine pia kuna mwanadada ambaye anajulikana kama vile Shakira. Shakira huyu namfahamu mtazamaji. Yani yeye anaweza kwenye mwaka akatoa nyimbo moja tu alafu akapumzika. Kuna watu hawana pressure na mziki mtazamaji, sio msanii wasanii wetu hapa unaona kila baada ya wiki ameachilia ngoma, kila baada ya wiki ameachilia ngoma, lakini huyu Shakira mtazamaji anatoa wimbo kwenye mwaka anatoa wimbo huu mmoja tu alafu anapiga billion views alafu anaenda kutulia. Unajua mtazamaji, ukipiga billion views yani hapo umelipwa pesa nyingi sana, pesa nyingi sana. Sasa lakini sio kwa wote, kwa wenye bahati ya kupata billion views huwa ni wasanii kidogo, lakini kwa Shakira yake imekuwa ni kawaida. Unajua Shakira pia anabebwa na upepo, na ametoa hit songs nyingi za World Cup. Sasa ukiangalia World Cup ni kitu ambacho kinafuatiliwa dunia nzima. Sasa unajua kina support kubwa, kupiga billion views kwake ni jambo dogo. Sasa hivi hapa juzi tu ameweza kutoa wimbo wa World Cup. Wimbo wa World Cup ambao World Cup hii inaenda kuanza tarehe 14 mwezi huu wa sita. Nadhani uko na fixture zote mtazamaji. Sasa World Cup ya 2026 wimbo wake umetoka na ameweza kutoa ni Shakira akiwa na Burna Boy. Na Burna Boy wameweza kumtambua msanii ambaye ametambulika zaidi Afrika ni kiwemo Burna Boy. Burna Boy anajaribu sana na amejituma sana kwa sababu kuna wakati wa tuzo zile za Ballon d'Or pia aliweza kuperform pale Burna Boy, sasa mbele ya Messi akina Ronaldo. Kwa hiyo Burna Boy anatambulika sana Afrika na hata anatambulika dunia nzima inamjua. Ndio maana unaona mpaka Shakira ameweza kumpatia kolabo Burna Boy, ni kumaanisha kuwa anamtambua. E bwana, pia wasanii wetu wa Tanzania watafika tu, mambo ni polepole. Naona wengine wanauliza maswali mengi mengi kwenye comment, wanasema kwamba kwani wasanii wetu wanafeli wapi? Mbona wakina Burna Boy wanatamba wanapiga show nje huko? Lakini kila kitu ni hatua na wasanii wetu pia watafika pale ambapo panapohitajika tu. Kila siku ni hatua na tunapiga dua na tunazidi kusonga mbele. Sasa ngoma ile inajulikana kwa vile Dai Dai. Dai Dai mtazamaji, ni ngoma ambayo ni hit song sana, yaani ndani ya siku moja yalipiga milioni 10, milioni 10 mtazamaji. Wakati wasanii wengine milioni 10 kuipata ni kazi. Ndio maana nimekwambia hawa ni viboko wa kupiga views pale YouTube. Sasa hivi ngoma hiyo Dai Dai iko na wiki moja na ndani ya wiki moja iko na viewers milioni 88. Yaani hii ikifika miezi 5 ama miezi 7 itakuwa imeingiza billion views. Sio million mtazamaji, billion views, yani milioni mpaka 1,000. Huyo Shakira huyu inabidi aweze kujengewa sanamu. Alafu pia kuna IShowSpeed kama ambavyo nilimtanguliza wa kwanza. Huyu IShowSpeed ameweza kuachilia ngoma yake pale ya FIFA World Cup. Lakini yeye anapiga views pia, lakini anaenda na pace yake taratibu. Ndani ya siku moja alikuwa na views milioni 2 ndani ya siku moja. Mpaka sasa hivi iko na wiki moja iko na viewers milioni 23, lakini kule upande mwingine wa Shakira ana viewers milioni 88. Ikumbukwe IShowSpeed ameimba peke yake, kule ikumbukwe Shakira ameweza kuimba na Burna Boy na pia wakaweza kuwa tag FIFA World Cup. Kwa hiyo kule ni mtu tatu, huku ni mtu moko ama mtu mmoja. Bwana, unahisi ni ngoma ya nani hapa imeweza kufana sana kwenye hii World Cup ya 2026? Sababu naona maoni ni mengi, wengine wanasema kwamba hii nyimbo ya Shakira Imekaa kama ya kimziki tu, haijakaa kama ya World Cup, imekaa kama ngoma fulani ya klabu hivi. Lakini hii ya IShowSpeed hii ni kali kabisa, inafaa kuchezwa wakati World Cup zinataka kuanza. Sasa mtazamaji, sijui wewe umeikubali nyimbo gani? Uko upande wa Shakira ama uko upande wa IShowSpeed? Kama mjui Shakira ni dem fulani aliweza kuimba Zamina mina waka waka sijui nini zankolea this time for Africa. Alipata hilo jigoma liliweza kutamba sana. Usikose kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV.